Oh, ni aje mwanangu?
Bana poa, niambie.
Oh, vipi mwanangu?
Kama kawaida, kama kawaida.
Sana mudi mnyama.
Fresh, fresh, fresh.
Nisikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Hapa mjini mimi ndio kama mnavyonijua mimi Blue Boy. Mzee wangu anataka kuuza nyumba hapo Buguruni, ana hela.
Ile malapa ile.
Eh, sikauza.
Ah, kauza. Ah, bonge la jumba mwanangu.
Eh, nisikilize sasa, usiwe na haraka.
Ndio.
Shilingi ngapi?
Na usitake bei hiyo na kuhusu masuala ya bei hiyo subiria. Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nampigia simu hapa.
Ndio.
Umeona? Na hiyo kitu kama nimemnyendo mapolisi mmenikamata. Umeona? Na tunawambia shilingi ngapi nini? Naambia mne kama kweli wa mapolisi.
Ah, mpigie simu, mpigie simu, maji koki hapa, mpigie.
Nampigia simu.
Mpigie simu.
Kama 300,000 hivi yani tuna wenyewe mnasema bwana huyu hapa kuna kesi moja mbili tatu 300,000 inahitajika.
Yule babake yule snitch.
Sawa sawa.
Kwa mnakaza kweli.
Mpandie, mpandie.
Atoe hela, wewe una anatoa, mimi si mwanae.
Kwa mzee nuksi yule mimi namjua. Ah, poa.
Yule snitch sana yule.
Anatoa na kuchapa laki na kuchapa laki na kuchapa laki. Unaenda kuishi vizuri nyumbani kwako na familia yako.
Naagiza kuku ndugu yangu.
Na usijue napiga simu.
Piga simu, piga simu ndugu yangu.
Subiri nimpige simu.
Sasa mwanangu wewe una maplani wewe.
Mjini mimi naitwa nini from boy hapa.
Hapo utapata hela hapo.
Anampiga simu kelele sasa kelele.
Hela ipo.
Kelele polisi. Baba. Halo baba.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, habari hizo?
Salama tu. Za nyumbani huko.
Salama.
Ase wewe hebu sogea huko.
Sasa naongea na baba jamani, mbona mnanyanyasa? Nisiongee na baba?
Haya, ongea naye.
Baba.
Kuna nini tena?
Mimi hapa mtoto wako mwanao Cholo Boy from Songea.
Aha, shida nini?
Hapa nipo baba, niko kwenye matatizo yani hapa da baba yangu.
Jambo afande, jambo.
Jamani, mbona sinaongea na baba?
Mbona kama uko kituoni mwanangu?
Ndio hivyo niko kwa naelekea hapa baba, nipo chini ya polisi hapa yani wamenishika, wamenipiga full wiki nzima sijala.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Jamani, naongea na baba, naongea na baba.
Kaa chini, kaa chini.
Naongea na baba.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Baba, nilitembea na mwanafunzi sasa nimemtia mimba mwanafunzi.
Ah,
Aro wewe sogea huku.
Naongea na baba.
wanataka nini sasa?
Yaani hapa wanasema wanataka 300,000 ili waweze kuniachia.
Ya.
300,000.
300,000.
Au ni hebu mpe mmoja hapo.
Ongea na baba.
Aro wewe kaa chini.
Ongea na baba.
Aro.
Amefanyaje kijana wangu?
Habari yako?
Kaa chini, kaa chini.
Salama.
Unaongea na afande Saguma hapa.
Unaongea na baba.
Saguma, tunafanyaje sasa kijana wangu awe salama hapa?
Sasa sikiliza sasa mzee, mtoto unabidi utume 300,000 ili mtoto wako awe salama.
Sawa sawa.
Ninakuomba mzee, nisikilize kwa makini. Mwanao kamtia mimba mwanafunzi.
Sasa afande, nilikuwa naomba yasiwe makubwa, sijui tunafanyaje ndugu yangu.
Ndiyo. Fanya kitu kimoja, unatakiwa utume shilingi 300,000 hapa kituo cha polisi ili mwanao awe salama, asalimike.
Ndio. Nateseka baba, niache. Nateseka.
Aro kaa chini, sogea kule.
Baba, msimuongea na baba.
Hebu mpe simu huyo.
Huyo hapa, hebu ongea na baba yako.
Baba.
Sasa unasikia mwanangu?
Ndio.
Mara kadhaa nimekuwa nikikuonya
Ndio.
kwamba usipofunzwa na mimi baba yako, basi ulimwengu ndio utakuonya.
Na, ndio baba.
Lakini umekuwa yani hunisikilizi, na hayo ndiyo matokeo yake.
Ndio. Ndio. Sasa baba niacha niteseke.
Hapo hiyo ndiyo maana ya halisia kwamba ulimwengu ndio utakufunza.
Baba. Sawa, lakini baba nakumbuka mama aliniambia sio babangu mimba alikuzingizia.
Wewe mtoto una adabu, kaa chini wewe.
Kwamba wewe sio mwanangu.
Mama aliniambia sio babangu mimba alikuzingizia.
Mbona unanichanganya kijana wangu? Nilipi sasa nishike?
Au acha tu, tutakuumiza kichwa. Acha tu.